One of the thing ni kwamba sasa hivi utakuja kuangalia, utaona watu wengi sana wako nyumbani tu and they are making money. Mtu ameamka asubuhi, akiamka asubuhi utaona anaosha gari lake, anarudi ndani anajifungia. Akitoka tena kaagiza pizza, kaagiza lunch, anakula, anarudi zake ndani. Huyu mtu mbona hatoki? Mbona haendi kwenye kazi? Mbona anafanya kazi gani? Sasa hivi utakutana nazo sana hizo. Do you know why? Kwa sababu sasa hivi ulimwengu umebadilika. Hatuko kile kipindi cha zamani tena cha kusema mimi nina degree, mimi nina masters, mimi sijui ni nini. No. Tuko kwenye kipindi cha ujuzi. Na kipindi cha ujuzi watu hawakuhitaji wewe, wanahitaji ujuzi wako. We don't care about you, we just care kwenye ule your skill ulionayo. So ni kipindi ambacho utakuta watu wengi sana wako wanakaa nyumbani, hawatoki. Akitoka sana sana anaenda kwenye kamgahawa anakaa, anarudi zake nyumbani. Na anaenda anaosha gari lake anarudi. Ana gari nzuri, anakaa apartment nzuri, anakula vizuri and hafanyi hata kazi. What are they doing? So unajua maana ya remote jobs, eh? Remote jobs. Remote jobs maana yake ni kwamba sasa hivi watu wanataka ujuzi wako, sio elimu ulionayo. Your degree will never ever earn your shit, kwa sababu watu wanataka ujuzi. So ni wewe utasema mimi nina uwezo wa kuedit, nitaweza kuedit, na edit video vizuri. Sasa do you think watu watakwambia njoo ofisini ukae masaa 24 siku 7 za wiki? No. Watakwambia kuna kazi zetu tunazo, either tutafanya kwenye, tutakutumia uziedit au utazichukua ukaziedit nyumbani kwako, utulie kwako mwenyewe. Kwa hiyo utakuta watu wengi wana home studios, wana home office, watakuwa wanafanya kazi zao manyumbani kwao. Number one. Number two, kuna zile remote jobs ambazo ziko nje ya nchi. Atakwambia nitafsirie, nimeandika kitabu changu naomba ukipitie ukikosoe. Nisaidie kufanya drop shipping. Drop shipping jamani, sasa hivi vijana wa Tanzania naona wameamka sana wanafanya drop shipping. Alafu utasikia tena mwingine anakwambia labda mimi nafanya cryptocurrency. Mwingine anakwambia mimi kazi yangu ni ku... So ujuzi una matter sana sasa hivi. Kwa hiyo what I call from you is jifunze kitu. Jifunze kitu sasa hivi. Usikae kuamini mimi nina degree, mimi nina masters, no, usiamini hivyo. Jifunze ujuzi wowote ule. Ule ujuzi uonyeshe kwa watu, mimi nina ujuzi huu. Alright? Uonyeshe ujuzi ulionao wale watu. Watu wakishaona ujuzi ulionao watakupa nafasi. Wakishakupa nafasi utaweza kuwork remotely. That's number one. Number two, anza kuingia katika hizi site ambazo zinatoa baadhi ya masomo au nini. Jifunze web designing, jifunze graphic designing, jifunze vitu ambavyo utaweza kufanya kazi remotely, kwa sababu sasa hivi inabidi utafute what is my talent. What is my talent? Hii kipaji changu ni kipi? Not my degree, not my major. Nimesoma sijui computer, nimesoma nini. We don't care. This time no one cares. What is ni kipaji chako au ujuzi ambao uko nao. Kwa sasa hivi tafuta ujuzi ulionao, tafuta talent ulionayo, tafuta namna unaweza ukaishowcase ukaonyesha watu talent ulionayo, tafuta namna unaweza ukaifanya ile talent ikakupa pesa. That is the only way you can live, you can survive right now. Alright? Kwa hiyo sasa hivi unaweza kushangaa umekaa unaona majirani zangu, mbona majirani hawaendi kokote? Majirani zangu wako tu nyumbani, wamekaa kwa sababu ya ujuzi. So right now if I were you, ningejifunza ujuzi fulani au ningejifunza kitu fulani sasa hivi. Because right now watu wanajali talent au wanajali skill uko nayo, right? I hope I see you baadaye tena kwenye video nyingine. I'm dropping a lot of videos. Nimepumzika siku mbili tatu kwa sababu nina project na Infinix. By the way, nina compliment ticket kwenye uzinduzi, I mean, event ya Infinix. Inaitwa Shangwe la Kishua, Vibe la Kishua. So na tiketi 5 kwa watu wangu pendo ambao wananifuatilia sana ndani ya YouTube na wako ndani ya Dar es Salaam. Vibe litafanyika kwenye ofisi za Infinix na mimi mmoja kama balozi wa Infinix ninatoa tiketi 5 za kuhudhuria hilo vibe la Kishua na tiketi 5. Kwa hiyo the first one atakayepata tiketi ni wale watu wangu ambao wananifuatilia kila siku, wana comment, wana share video zangu na kadhalika. So share this video, alafu wale watu wanaoshare kwao waambie waka comment wakutagi wewe. So wanapokushare ile video yako, watu wanapokutag wewe, you have the chance to win those tickets. Nazo tiketi 5 for my YouTube family. So if you get this, share this video as much as you can, alafu tutakupa hizo tiketi na wewe utashinda tiketi. Kwa hiyo tell people to Share this video and tag you as much as I can. Wakikutag kwamba wao umeshare, wao wakakutag, utashinda ticket na yule aliyokutag naye atashinda ticket. Nazo ticket, wahi mapema, kuwa kwanza comment and so and so. Nawapenda sana, nafurahi kuwaona hapa na pia natamani niwaone tena wakati mwingine. Bye bye.